Baada ya tama hilo la maji, mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukishughulikia kuhusu Kiswahili katika jamii, na moja kwa moja wanafunzi kutoka chuo kikuu cha KU, Diana na mwenzi wake Eugene wanakudadavulia swala la Kiswahili na maenezi yake. Naam, hivi sasa tunashughulikia kuhusu suluhu ambazo tunaweza tukafanya ili angalau Kiswahili kizidi kutengenea. Eugene, ni suluhisho gani ambalo jamii inaweza kufanya ama kulivalia njuga ili angalau Kiswahili kitengenee?
Naam. Suluhu ni kweli, suluhu inahitajika katika swala hili la Kiswahili. Na suluhu ya kwanza ambayo naona tayari washafanya,
Naam.
inakuwa ni ile kuweka siku maalum ya Kiswahili katika bara la Afrika. Wanasema ni tarehe 7 Julai. Kwa hivyo kila mwaka Julai inaitwa siku ya Sabasaba kama sijakosea.
Naam.
Sabasaba Julai tarehe 7 huwa siku ya Kiswahili duniani. Nadhani hilo litawaamsha watu, litawazindua na kweli watu wataona umuhimu katika lugha hii ya Kiswahili.
Labda nikukate kalima kabla hujaenda kuchangia kwa kidokezo kingine. Hii siku ya saba, unaona ni kitu gani ambacho hakijafanywa mpaka kikafana?
Nadhani kidogo unajua,
Naam.
nizungumzie vipi ndo
Maanake
imehalalishwa, ndio ni siku tayari imehalalishwa, lakini kile kinachobaki inakuwa tu ni kama siku ya kawaida.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nadhani ni ile kufanya kuzingatiwa tu kwamba isiwe ni siku ya kawaida, na kweli msemo unaosemwa uwe unamaanisha. Naam, kweli Kiswahili kitendewe na kitukuzwe katika siku hii, isiwe tu siku ya kawaida.
Iweje basi serikali ichangie? Serikali itachangia vipi kuhusu siku hii?
Siku hiyo inaweza changia kwa njia nyingi.
Labda kwa kutaja tu.
Kwanza kabisa ni pengine makongamano yanafanyika, sio sehemu moja tu ya Kenya, bali katika makata tofauti,
Naam. Naam.
ile kuelimisha jamii na kuwafanya wenyewe kujua kwamba leo ni siku ya Kiswahili.
Naam.
Mabango pia yachapishwe kueneza ujumbe, kwa sababu siku hizi dunia imekuwa ndogo na teknolojia, na hivyo inaweza kuwafikia kwa njia ya urahisi.
I see.
Naam.
Wanasema kichango ni kuchangizana, Bi Diana. Labda kidogo utuchangie kidogo kuhusu swala hili zima la suluhu ambazo tunaweza tukafanya kama jamii ili angalau kufanya Kiswahili kuenea.
Naam, uchapishaji wa vitabu unastahili. Na haswa vitabu vya Kiswahili, hadithi, ambavyo vitawezesha wanafunzi kuweza kuvisoma, ili kuweza kupata kukielewa na kuweza kutafsiri Kiswahili ipasavyo.
Naam. Naam. Naam.
Naam, wanasema wakati mtoto yu mdogo, unaweza ukamfunza.
Naam.
Na utaweza kumwambia maandishi haya ni ya Kiswahili, yanafundishwa hivi, na ataweza kupata ile hali ya na uhalisi wenyewe wa kuongea lugha hii.
Naam. Naam.
Na ataweza pia kutambua vizuri. Naam, pia tukiangalia vyombo vya habari, watangazaji pia waweze kupata elimu ifaayo.
Naam.
Wakati anapokuja kuelimisha wenzake, anapata kuwa ana ujumbe na anaweza kukizungumza Kiswahili ipasavyo bila kupotoka ama kuingisha kijilugha fulani ambacho kinaweza kutatanisha wanafunzi na wasikilizaji pamoja.
Naam. Naam.
Naam, naona itaweza kuwa ni njia maalum na njia ipasavyo ya kuweza kuendeleza Kiswahili.
Naam. Eugene, mwalimu pale darasani, kuna walimu kidogo wamelemaza lugha ya Kiswahili. Ni vipi ni suluhu gani unaweza kumwambia yule mwalimu pale darasani, angalau ni mambo gani ambayo anaweza kufanya ili angalau afanye Kiswahili kitengenee?
Katika mandhari ya shule, ni kweli kwamba katika masomo yote ambayo yamehalalishwa ama kwa idhini ya KICD inakuwa ni somo moja peke yake Kiswahili, lakini mengine yote tunapata ni Kimombo.
Naam.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto hiyo. Lakini kwa suluhu tu pengine niguzie kwa kiduchu, inakuwa katika kila mwalimu ambaye anafunza somo lote lile, nadhani njia rahisi ya kumfanya mwanafunzi aelewe, kama kidogo pengine lugha moja imemlemea, Unamrudisha nyuma kidogo.
Naam. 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 Mhm.
Pengine unaweza kumfafanulia hata kwa hiyo lugha ya Kiswahili, inakuwa ni rahisi yeye kupata ule ujumbe ambao mwalimu anapitiza.
Mhm. Naam.
Alafu pia sheria nyingine katika kusuluhisha janga hili la kuzama kwa Kiswahili inakuwa shuleni, mbona siku moja?
Mhm. Mhm.
Mbona iwe kwamba mwanafunzi anapozungumza lugha ya Kiswahili anavikwa fupa la ng'ombe inaitwa diski?
I see.
Kwa nini avikwe vitu kama hivyo?
Naikumbuka. Naam.
Inakuwa ni kama tuseme ni ufungwa fulani.
Mhm.
Kwa hiyo tujitoe katika mambo kama hayo, nadhani hivyo itakuwa vyema.
Mhm. Mhm.
Alafu jambo lingine kwamba serikali pia inafanya vizuri sana.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa mfano katika Kiswahili tuna gazeti la Taifa Leo.
Naam.
Nadhani ni jambo moja lafaa lipigiwe pato.
Mhm.
Kwa hivyo tuna Taifa Leo, lakini kazi bado inahitajika kwa sababu hata ukiangalia magazeti yanayochapishwa inakuwa Taifa Leo, nadhani unaelewa.
Mhm. Inahitajika kwa wingi, sio? Naam. Ni moja tu. Ah.
Naam, lakini kuna The Standard, mambo kama hayo.
Mhm.
Kwa hivyo kuna kazi inabidi ifanywe.
Mhm. Naam.
Naam.
Mhm. Diana, sijui suluhu nyingine ambayo kidogo ungeweza kushughulikia.
Naam, tukiangalia kabla Waarabu wakuje, tuliweza kuangalia walikuwa na hati fulani za maandishi ambazo ungejifunza ndiposa uweze kujua Kiswahili.
Naam. Naam. Mhm. I see.
Na naona ni kama hati fulani zikiandikwa kwa wale watu ambao hawajui kuzungumza Kiswahili vizuri ama kukielewa, uweze kupata umaarufu fulani wa Kiswahili.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hiyo itaweza kumsaidia aweze kujua Kiswahili.
Mhm.
Hizi hati zinaweza kutusaidia na pia zinaweza kusaidia wenye hawatambui vizuri.
Naam.
Pia inaweza kuwa njia moja.
Mhm. Natumai wale jamaa kina Wala bin Wala wanatizama kipindi, na kimsingi ni kwamba si Wala peke yake, kundi lote la Kiswahili mnawatizama hawa rafiki zetu wawili hapa ambao wanashabikia lugha ya Kiswahili na kukishadidia, na kimsingi katika ile kauli ambayo wanasema nituze ningali hai. Naona hivi karibuni serikali inafaa kutuza watu kama nyinyi ambao mnashabikia lugha ya Kiswahili, sio eh?
Naam.
Mhm. Labda suluhu nyingine kabla hatujafunga hii sehemu ya pili.
Kweli suluhu nyingine ni kwamba
Mhm.
katika mara nyingi utakuta kwamba
Mhm.
hata ukienda katika chuo, mimi mwenyewe niko chuoni na nashuhudia ile ambayo nazungumza.
Mhm. Ah, naam. Mhm.
Unakuta mtu anakuambia kwamba mimi siwezi pitia kitabu cha Kiswahili, kwamba mtu hawezi soma riwaya ya Kiswahili, mtu hawezi akaamua kwamba akasoma utungo wa kishairi.
Mhm. Mhm.
Mtu asome hata hadithi fupi angalau kwa kujiburudisha.
Ah.
Inakuwa kwa hiyo tuseme sisi inakuwa tumelemaa katika kukiendeleza kwa njia hiyo ya kusoma makala ya Kiswahili.
Mhm. Naam.
Inakuwa ni changamoto, tumekimbilia kule ile sehemu nyingine.
Mhm. Mhm.
Nadhani inafaa tuondoe na iwe ni suluhu kwamba tupitie tu kazi nyingi za kifasihi, kazi nyingi za Kiswahili.
Mhm. Naam. Mhm.
Itasaidia pakubwa sana.
Mhm.
Naam.
Labda Diana kidogo amezungumzia kuhusu suala la uandishi vitabu mbalimbali. Aliyekuchochea katika kazi yake ya sanaa pale katika shule ya upili ni nani na alikuchochea vipi?
Naam, tukiangalia Pauline Kea aliweza kuandika Kigogo, jinsi ambavyo ameweza kutumia msamiati, methali,
Mm. Naam. Ah, naam. Mhm. Mhm.
inampa mwanafunzi anaweza kuona jinsi ambavyo mambo yalivyotendeka, anaona jinsi msamiati unamguza, anaweza kuelewa kwa makini.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiangalia Pauline Kea anaposema kuwa hapo kwa Kigogo amewapa majina mbalimbali,
Mhm. Mhm. Naam, majazi.
majazi ambayo ni majazi ametumia.
Naam.
Na ukiangalia matendo ya hawa
Naam. Naam.
yanafanana, yanaendana kwa ukaribu sana.
Naam. Mhm.
Naam, sasa tukiangalia Majoka, matendo ya Majoka yanafanana na jinsi jina lake lilivyo.
Mhm. I see.
Naam.
Aha. Labda alikuchochea pia, maanake umezungumzia kuhusu riwaya tofauti, kazi za kisanaa.
Naam.
Kidogo yupi yule ambaye ama ni Mwana falsafa yupi ama msanii yupi ambaye amekuchochea katika kule kupenda Kiswahili?
Shukran sana Padi.
Naam.
Uchochezi, kwanza kabisa uchochezi unatokea ndani ya mtu, lakini nadhani bora ni wataje kwamba uchochezi wangu katika pengine kupenda ama kuenzi kazi za kifasihi inatokana na baadhi ya kazi za wanafasihi maarufu kama Said Abdalla Mohamed, kuna Said Abdullah, kuna Kezilahabi Fresa, waandishi wa kizamani tu, lakini bado kazi zao lazima zitukuzwe.
Naam. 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 Abdulatifu.
Naam.
Naam.
Katika mashairi pia kuna Akili Mali, Said Abdalla mwenye katika mashairi yake.
Ah.
Kwa hivyo unasoma ama unapitia kazi zao na unaketi tena unajiuliza,
Mhm. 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 Mhm.
kweli fasihi kioo cha jamii.
Mhm.
Unarudi tena kwa jamii yako, unapiga jicho katika jamii, unaangalia kweli, matukio ni yale yale.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo unasema kwamba kazi ya fasihi inatoa picha halisia ya kijamii.
Naam.
Kwa hiyo msukumo unatoka huko katika kazi zao, na ndio maanake hata pia mimi wakati mmoja inshallah tutafika sehemu kama hizo, lakini ushairi tayari natunga ushairi.
Mhm. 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 I see.
Naam.
Diana, kama mtoto wa kike, wanawake na Kiswahili, je, unaona wanatendewa haki? Maanake waandishi wa vitabu kidogo wa kiume ni wengi, ni kama robo tatu wale waandishi wa kike. Unaonaje? Na kauli yako ni ipi katika swala hili? Maanake wewe ni mtoto wa kike na pia unataka uingie ujikite katika tasnia labda ya uandishi. Naam.
Naam, naona wanawake wengi
Naam.
hawana wazo la uandishi.
Naam.
Wameachia wanaume katika hii hali.
Mhm.
Sijui nikaseme ni kwa sababu ya ubabe ndume, sielewi.
Mhm. Mhm.
Lakini ni vyema tukiweza kupata mafunzo na kuelekezwa.
Naam. Mhm. Naam.
Naam, tunaweza fika mbali.
Mhm. Mhm. Inamaanisha kwamba bado mwahitaji kuegemea ile inaitwaje, upate labda bega fulani la kuegemea kidogo, angalau ufike mahali. Lakini serikali ipo, mbona huhitaji? Maanake wajua bongo, kila mtu ampawa bongo lake, sio?
Kweli.
Na kwenye katiba sasa hivi Kiswahili
Imeingilishwa katika
lugha mwanamke amepewa kipaumbele. Kimsingi ni kujikakamua tu, sio? Ama tunataataa tu.
nadhani swala zuri, swala zuri sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Katika waandishi wa kike tunakuta kama wakina Clara Momanyi, wakina huyo Kea, Pauline Kea mwenyewe, hata katika vitabu vyao, kwa mfano katika kitabu cha Tumaini chake Clara Momanyi,
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Ah. Naam.
anatoa jamii katika
Mhm.
ile kule kuwa katika hali ya ubabe dume, kwamba jamii iwe na ile inclusivity, kwamba isiwe ni pande moja tu, pande moja ndo inapata kipaumbele.
Naam. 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 Mhm.
Kwa hiyo ndo maana nasisitiza hivi kwamba watu wasome kazi za fasihi.
Mhm.
Unajua mtu kama amekaa tu, pengine ujumbe ambao mwandishi aliazimia kupitiza katika jamii atapata ujumbe kama huo.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Lakini waandishi wengi sana wa kike wameandika wakieneza ujumbe kwamba huu ni wakati wa mwanamke kuzinduka na kuamka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio nasema serikali sawa, serikali, lakini bidii inatokea na mtu mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nadhani wakina Diana hapa ni ile waamke tu kwamba wafanye kazi hizi, wasilie sijui nani nani.
Mhm. Naam. Waamue liwe liwalo, sio? Mhm.
Hapana, hapana, ni juhudi ya mtu mwenyewe ndio itamtoa.
Mhm. Huwa wanasema kozi mwana mandanda kulala njaa kupenda. Kuna ndege pale ambaye huwa apenda yeye ana kazi yake ni kurombeza tu, nani anangoja wenzake. Lakini kina dada wa sasa hivi Kenya hii naona ukija Nairobi kina dada wengi ndo tunasema madingi, yani wale kidogo tuseme wamebahatika.
Kweli.
Ndege mzuri, sio? Ambapo Diana kidogo ni mmoja kati ya wale ambao wamebahatika hata sasa hivi.
Hata kufika hapa alipo chuo kikuu si mchezo katika mwanadamu.
Naam. Mtazamaji, mwelekezi wangu ajaribu kunielezea kwamba tunakwenda madukani kidogo kulipa kodi ya mapato.
Moja kwa moja tutarejea muda usiokuwa mrefu, usibonyeze kidude.